Leo ni siku nyingine muhimu sana kwenye promotion yetu ya Twende Mjini na M-Pesa, ambapo tupo kwenye wiki ya 8. Tunaenda kutafuta washindi wetu wengine wa wiki ya 8 ambao watashinda bodaboda 5 pamoja na mshindi mmoja ambaye atajishindia bajaji mpya kabisa. Na tunapofika kwenye wiki ya 8 tunaona kuna mafanikio makubwa sana, ambapo mpaka sasa hivi tayari tumeshapata washindi zaidi ya 35 ambao wamejishindia bodaboda mpya na washindi 7 ambao wamejishindia bajaji mpya kabisa. Kwa hiyo mbele yenu mimi naitwa Noel Mazoya, niko na Bwana Kelvin Donald, afisa wa maendeleo ya biashara kutoka M-Pesa, pamoja na Idris Sultan, balozi wa M-Pesa wa kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa, pamoja na dada Pendo Mfuru kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Cha kufanya ni kile kile, kama wewe ni mteja wa Vodacom, endelea kutumia M-Pesa kufanya miamala mbalimbali kama kutuma pesa ndani na nje ya nchi, kufanya malipo ya huduma na bidhaa, au kutumia huduma mbalimbali za kifedha kama Songesha, Empower na kadhalika, au hata pia kununua muda wa maongezi na vifurushi. Na kufanya yote hayo ni rahisi. Unaenda kwenye menu yako ya M-Pesa, unapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, au tumia app yetu mpya ya M-Pesa ambayo imeboreshwa zaidi kukupa urahisi zaidi wa kufanya miamala. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda moja kwa moja kufanya draw yetu ili kujua washindi wa wiki ya 8 wanatoka mikoa gani ya Tanzania.
Halo,
Habari za leo Asia.
salama.
Naitwa Noel Mazoya, napiga simu kutoka Vodacom M-Pesa. Unafahamu kuhusu promotion ya Twende Mjini na M-Pesa kutoka Vodacom?
Eh,
Kwa sababu wewe ni mtumiaji wa M-Pesa na tupo kwenye wiki ya 8, leo wewe ni moja ya washindi wetu ambao umejishindia zawadi ya bodaboda mpya kabisa. Hongera sana. Sawa. Kuna chochote ambacho unaweza ukawaambia watumiaji wa Vodacom kuhusu M-Pesa?
nawaambia waendelee kutumia M-Pesa.
Halo?
Halo, habari za leo Bwana Abdul?
Salama salama.
Salama kabisa. Mimi naitwa Noel Mazoya, napiga simu kutoka Vodacom M-Pesa.
Ndio.
Nimekupigia kukupa habari njema sana leo. Sawa, sasa Bwana Abdul, unafahamu kuhusu promotion yetu ya Twende Mjini na M-Pesa?
Sikia matangazo twende mjini, hapo mtu anatoa hela ukituma anasema twende mjini na M-Pesa, lakini bado sijajua kwamba utaratibu wake ukoje.
Wewe ni moja ya washindi wetu ambaye umejishindia bodaboda mpya kabisa kwenye draw ambayo tumeifanya sasa hivi kwenye wiki yetu ya 8 ya promotion.
Ah! Kweli?
Kweli kabisa, hongera sana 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 Abdul.
Thank you God, I said namshukuru Mungu sana aisee.
Yes.
Halo?
Sharifa, habari za saizi?
Mhm. Salama.
Kwa niaba ya kampeni ya Twende Mjini na M-Pesa, umeshawahi kuisikia kwanza hiyo kampeni?
Mhm. Nishawahi kuisikia.
Sawa sawa kabisa, Sharifa Omari Kasim. Sasa Sharifa bwana, wewe ni mshindi wa bajaji mpya kabisa aina ya TVS ambayo inakuja kwako kutoka kwenye kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa. Hongera sana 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 Sharifa. Shukran.
Halo, habari?
Habari Neema.
Salama za wewe?
Salama kabisa. Naitwa Tulisindo Rashid na ninapiga simu kutoka Vodacom Tanzania.
Eh,
Neema, nina habari njema sana kutoka Vodacom ambayo ningependa kukupa mchana huu. Upo tayari?
niko tayari.
Vizuri. Sasa Neema, wewe ndio mshindi wetu mkuu wa promotion yetu kubwa ya Twende Mjini na M-Pesa, na umejishindia gari mpya aina ya Toyota Cross ya mwaka 2021 0 km. Hongera sana Neema.
Neema, mambo?
Safi.
Mimi naitwa Salama, mzima?
Mzima za wewe?
Kabisa bwana, hongera sana sana sana.
Eh, nashukuru.
Bado huamini?
Yaani nimesikia sauti yako nimeamini kidogo.
Kwa Kwa niaba ya Vodacom, kwa niaba ya M-Pesa, napenda sana nikushukuru kwa kutumia M-Pesa na vile vile napenda nikupongeze sana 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 kwa sababu ni watu wengi sana walikuwa wanaitamani hii gari, lakini wewe ndo mshindi wetu.
Nashukuru.
Sasa unaweza kuendelea kuwapigia simu ndugu jamaa na marafiki na kutembeza miamala ya kutosha sana kupitia Vodacom na M-Pesa.
Nashukuru.
Asante.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote mahali hapa, waandishi wa habari, washindi wetu wa zawadi mbalimbali ambao ni wateja wetu, wafanyakazi wa Vodacom, watoa huduma, wasaidizi wetu wote. Tulianza kampeni yetu ya Twende Mjini na M-Pesa takriban wiki 8 zilizopita, na kama ilivyoelezwa tulikuwa tunatoa zawadi kila siku. Mteja wetu alikuwa anaondoka na bodaboda. Kila wiki mteja wetu alikuwa anaondoka na bajaji, na leo tunahitimisha kwa kukabidhi pamoja na hizo zawadi za wiki, lakini zawadi kubwa ya gari.
Habari hizi nilizipokea, ilikuwa siku ya Jumanne na nilikuwa ofisini, na nilipopigiwa simu kwa mara ya kwanza sikuamini mpaka nikawaambia naomba mnipigie baada ya dakika 2 kwanza.
Ya, kwa kifupi kwamba wakati nilipopokea simu kwanza sikuamini kama ni kweli. Nilijua kwamba kwa vyovyote ni matapeli kwa sababu tunapigiwa simu mara kwa mara na matapeli. Lakini nikaona ngoja tu nisikilize hii simu mpaka mwisho. Baadaye labda nikahisi au labda wanataka kuweka ile miziki yao ile. Lakini nikaendelea kusikia mpaka mwisho, akaniambia bwana wewe kweli wewe ni mshindi wetu. Kwa hiyo hongera sana. Nijisikia furaha kwa kifupi.
Mimi naitwa Sharifa Omar Kasim, mkazi wa Airport Karakata, Dar es Salaam. Najishughulisha na vitenge na kuuza madera. Mimi natumia M-Pesa kununua kifurushi, kutoa pesa, kutumiwa pesa, kununua umeme. Hiyo siku nilikuwa napika, nikaona namba imepigwa, wewe mshindi wa bajaji. Nikashtuka kwanza, sasa akaniambia usiogope. Nikikabidhiwa bajaji yangu, nitaifanyia biashara, yani iweze kunipatia kipato, niweze kujiendeleza zaidi na zaidi. Na washauri wa Tanzania wenzangu watumie M-Pesa kufanya manunuzi tofauti tofauti ili waweze kuwa kama mimi kushinda bajaji. Nasikia furaha sana kukabidhiwa bajaji yangu leo. Nitaitumia kufanyia biashara ili nipatie kipato.
Naitwa Neema Ikolo Mgamba, ni mkazi wa Kimara Matosa. Siku hiyo nilipopigiwa simu nilikuwa kwenye mwendo kasi, mpaka kupokea, halo, habari, salama, hongera, umeshinda gari. Kwanza sikuamini. Kwa upande wa M-Pesa, yani matumizi yangu mengi sana natumia M-Pesa. Nikienda dukani natumia M-Pesa, yani asilimia kubwa ya maisha yangu ni kulipa kutumia M-Pesa. Nikikabidhiwa gari yangu, kwa kweli kwanza nitaitumia kwa matumizi yangu binafsi. Shughuli zangu zote zitakuwa zimerahisishwa, nitatumia gari yangu binafsi kwa ajili ya shughuli zangu. M-Pesa ni kila kitu. Siku hizi dunia ni kijiji ukiwa na M-Pesa. Kwa kweli najisikia furaha sana sana sana, yani najisikia furaha sana kupata zawadi kama hii. Kwa kweli sikuwa na ndoto kama iko siku naweza nikashinda, yani ndio kama wanavyosema ni bahati. Mimi gari yangu nitaitumia kwa shughuli zangu binafsi, kwenda kazini, kwenda kwenye mambo yangu, kupeleka watoto wangu shule, yani shughuli zangu binafsi. Kwa kweli napenda kuambia watu kweli Vodacom wanafanya haya mambo kweli, na kama leo unavyoona nimepata zawadi ya gari, nimekabidhiwa gari yangu, yani ni kitu ambacho kipo.
Leo tumekamilisha kampeni yetu ya Twende Mjini ambayo ilianza takriban kama wiki 8 zilizopita. Katika kampeni hii tulikuwa tunawazawadia wateja wetu bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na gari mpya kama zawadi kuu. Tulitumia kampeni hii kuwaelimisha wateja wetu kuhusu huduma za kifedha za kidigitali ambazo M-Pesa inazitoa, na kampeni hii sio mwisho. Tutaendelea kuwa na huduma bora zaidi ambazo zinatatua changamoto zote ambazo wateja wanazo kwenye upande wa huduma wa kifedha, na tutaendelea kuwaelimisha wateja wetu ili waendelee kutumia M-Pesa.
Basi habari ndo hiyo. Kwa wiki 8 mfululizo tumekuwa tukizurura ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuwakabidhi Watanzania wenzetu ambao wanatumia M-Pesa ili kuweza kuwafikisha mjini kwa zawadi ambazo tulikuwa tunawapa. Basi naweza nikakwambia asante sana kwa kutuchagua sisi, asante sana kwa kuendelea kutumia M-Pesa, na asante sana kwa kuendelea kuwa mtumiaji wa Vodacom. Kwa niaba ya kila mtu ambaye amesababisha hili zoezi liwe rahisi sana, mimi naitwa Salama na timu yote ambayo tulikuwa nayo toka siku ya kwanza, napenda kushukuru wewe kwa kutuazima sikio lako na macho yako na kwa kuendelea kutumia M-Pesa. Until next time, you take care.
Twende mjini na M-Pesa.